Lakini ninachokiona sasa hivi tunatendea vibaya fursa za mitandao. Tunakuwa kama tuna mihemko, jambo si jambo, tunakuwa kwenye mitandao. Kwa hivyo watu wanaongea yaliokuwa sahihi na yasiokuwa sahihi, na wananchi wanapata kuwa hawajui walishike lipi. Na hasa tukiangalia hapo Oktoba haiko mbali tena, tupo karibuni. Kwa hivyo nikatahadharisha sana wanasiasa kabla hawajafanya mambo yao, kwanza wakawa na kuwa wakuu wao waliowateua, ili kujua kitu gani kuna soro gani, ili wakae wamalize pasipo sisi wananchi wa kawaida kuanza kupata hizi taarifa. Ni kwamba vyama vingi vina polisi zake za kuingia katika uchaguzi, na chama tawala, Chama cha Mapinduzi ambacho kimezaliwa mwaka 1977 kimekuwa na ni chama tawala ambacho ni cha muda mrefu. Ukiangalia katika Afrika Mashariki na Kati ni chama ambacho kinachoendelea. Tukiangalia wenzetu Kenya, KANU hakipo, UNIP cha Zambia hakipo, na baadhi ya vyama vingine vimekuwa havipo madarakani ambavyo vimekomboa nchi zao. Sasa taratibu za Chama cha Mapinduzi kuwapata wagombea wao nafikiri zilifanyika katika mkutano wao mkuu wa kupitisha ilani kuu ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi wa huu wa Oktoba. Na wajumbe kwa kweli walikuwa wengi pande zote mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar na Tanganyika, yani Tanzania bara. Na kwa upande wa Tanzania bara nafikiri mkutano wao ulitoa ridhaa kwamba Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kwa yale ambayo mema ameyafanya na amewatendea wingi wa Tanzania, wameweza kuyaona na wameweza kuona kwamba tumpe ridhaa aendelee tena miaka 5. Na kwa upande wa Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, kwa vile Wazanzibari kamati maalum ilikuwa kule kule Dodoma, na wao kaamua bila kupitisha ile jina mgombea mwingine yoyote kwamba mama Dr. Mwinyi mitano tena aendelee kugombea kwa niaba ya kupeperusha bendera ya CCM kwa upande wa Zanzibar. Ile ni si sahihi kutokana na mambo ya job descriptions za watu kupewa nyadhifa mbalimbali za serikalini, ni si jambo sahihi. Na hii naweza kusema kwamba siwezi kusema kwamba nawashutumu CCM, lakini watu wanasema mtu anapojikwaa anaangalia anapojikwaa, angalia anapoanguka. CCM mwenyewe ilikuwa na utaratibu wa kupata viongozi kupitia chuo chao cha Kivukoni pale Dar es Salaam. Sasa matokeo yake nafikiri baada ya kuondoa kile chuo kile, matokeo yake ndio kama alivyozungumza rais ambaye aliondoka Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwamba hata tasnia za habari zilivamiwa na makanjanja. Kwa hivyo hata na siasa zetu za Tanzania zimevamiwa na watu ambao si wanasiasa, lakini kwa bahati nzuri kwamba hizi bahati anayetoa ni mwenye Mwenyezi Mungu. Watu wanapata zile posti, lakini wasipopata zile posti ina maana majukumu yao ya kazi wanakuwa wanashindwa kuyaelewa, wanaelewa na madaraka. Sasa ilipaswa kwanza, hata baadhi ya viongozi hapa Zanzibar tuliyaona vile vile, naweza kusema kwamba hawakupitia chuo cha Kivukoni, hawakupitia katika majeshi ya kujenga taifa au JKU. Kwa hivyo miko ya uongozi wengi wao hawayaelewi. Kwa bahati mbaya, kama akisha kuona amekuwa frustrated na utendaji kazi wake yeye pengine, kwa sababu lazima kutakuwa na target ambazo umezipewa au majukumu yako ya kazi ambayo umeyapewa, lazima uripoti kwa mkubwa wako kabla hujatoa uamuzi wowote. Alafu kinachofuatia, aidha mkuu wako atakwambia andika barua kufanya resignations, au atakuwa kuomba kwamba endelea na ulikuwa mapi tukusaidie. Kwa sababu tukimwangalia mama kama katika masuala haya ya kimataifa, tulikuwa kidogo wakati wa marehemu ambaye ni mtangulizi wake Dr. Magufuli, tulikuwa tuko nyuma kidogo, tuliyumba yumba kidogo masuala ya kimataifa na balozi za nchi za nje ambazo Tanzania tukifanya nazo mahusiano. Lakini mama baada ya kuingia alianza kufanya ziara zake nyingi kwenda nchi za nje mbalimbali ili kuomba tena kurejesha uhusiano na Tanzania kimataifa. Na utaona hata mawaziri karibu wawili au watatu wa foreign affairs alibadilisha mpaka sasa hivi kuja kumpata Mahmoud Thabit Kombo huyo. Kwa hivyo naweza kusema kwamba mabalozi wasikurupukwe kuingia na mihemko kutaka kujiuzulu moja kwa moja pasipo kuwasiliana na mabosi wao au wakuu wao wa kazi kwamba mimi nimehisi nipumzike aidha kiafya au nimeshindwa kuiwakilisha nchi yangu kwa sababu moja mbili tatu, kwa hivyo naomba ridhaa yako. Unajua, watanuia radhi wa Tanzania na hasa viongozi wa dini hizi zetu mbili, Waislamu na Kristo, kwamba tuna imani kwamba sisi mwanamke si kiongozi. Sasa hata siku moja nafikiri Dr. Samia naye aliwahi kaa anaweza kusema atanuia radhi kama alipanic siku moja, mimi ni rais na mimi ni rais mwanamke. Sasa watu wengine wanasema kama ni mwanamke hawezi, kumbe mwanamke anaweza kuliko pengine hata yule mwanamume. Na amethibitishwa kwamba ameweza kufanya kazi ambazo wengine wanaume walishindwa kuzifanya Mama Samia. Sasa naweza kusema kwamba wengine hawaridhishwi kwa ule wanajike wake yeye tu kuongoza, na ndio maana huwa zinatafuta sababu 2 3 4 5 ili aonekane kama yule mama hafai. Na jingine ni kwamba hao ambao wanampinga mama wao wenyewe bahati mbaya kwamba wamo ndani ya ile chama chenyewe.
Lakini sasa wamejificha katika kichaka cha njugu, na sasa hivi wanaanza kujitokeza kwamba kumbe nao hao tunasafiri katika boti moja, kumbe wenzetu hawa si wenzetu. Kwa upande wa Tanzania bara, nafikiri rais aliyebakia sasa hivi aliyekuwa madarakani ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na kwa upande wa Zanzibar tunaye Dr. Salmin Amour, tunaye Dr. Shein, tunaye Dr. Amani Karume. Sasa nilifikiria kwamba hawa ambao viongozi ambao ni mawaziri labda au ni mabalozi, kama kuna kasoro ambao wanahisi mkuu wao amekifanya, ilikuwa njia sahihi uende kwa wale ambao watangulizi wake waliokuwa, wakapeleke malalamiko yao, wakaa nao kama ni watu wazima, ili wakae wazungumze nao wayamalize matatizo yao. Hasa Tanzania bara mpaka waziri wakuu wastaafu wapo wingi. Tunaye Mizengo Peter Pinda, tunaye Joseph Sinde Warioba, tunaye Malecela, juzi ndo mmoja alifariki hivi karibuni huyu. Kwa hivyo naona Dr. Salim yu hai, lakini kidogo hafahamu chochote sasa hivi kinachoendelea ndani ya Tanzania. Kwa hivyo wastaafu bado tuendelee kuwatumia kuliko kukimbilia media au kukimbilia mitandao hii ya binafsi ya kuzungumza na kutaka kuleta michafuko ndani ya nchi.